Ambapo kamishna wa kaunti ya Garissa Mohamed Mwabudzo ameonya dhidi ya uchomaji makaa pamoja na ukataji miti, akitaja kuwa si halali. Mohamed aidha ametoa onyo kwa kusema kuwa hatua kali itachukuliwa dhidi ya wale watakaopatikana wakihusika katika uhalifu huo. Haya yanajiri siku moja baada ya taifa kuidhinisha siku ya kimataifa ya misitu.
Kaunti hiyo Mohamed Mwabudzo ambaye alitaja kuwa zoezi hilo ni hatia na kuwa hatua kali itachukuliwa dhidi ya watakaohusika.
Charcoal burning and logging is banned as far as we are all concerned. We have a challenge with the enforcement, which we will discuss in details to devise the techniques that would ensure that logging and illegal logging and charcoal burning does not continue or does not thrive.
Mwabudzo aidha aliwarai manaibu makamishna wa kaunti hiyo kuweka mikakati thabiti dhidi ya zoezi kama hizo katika kaunti ndogo wanazotawala.
I'm also encouraging the deputy county commissioners across the county to ensure that there's no charcoal burning in their respective sub-counties. And severe action will be taken to anyone who will be found transporting charcoal, either coming to Garissa or getting out of Garissa. We're not going to relent.
Akishiriki katika hafla ya upanzi wa miti, Mwabudzo pamoja na mashirika kama Idara ya Ulinzi ya Kenya KDF, Huduma ya Misitu Kenya na mashirika yasiyo ya kiserikali walijiunga kupanda miti zaidi ya miche 2,000 kama nia ya kuafikia lengo ya Rais Ruto ya kupanda miti takriban bilioni 15 ifikapo mwaka wa 2032.
There has been very many activities and events taking place for the whole week. We have planted close to more than 2,000 trees, and we are looking forward to planting more.
Vilevile wito ulitolewa kwa wakazi wa eneo hilo kuzingatia upanzi wa miti kama njia mojawapo ya kuendeleza programu ya upanzi walioanzisha machifu inayolenga kuongeza na kuhifadhi misitu maeneo hayo.
We anticipate to get a lot of support from well-wishers and the local community in their homes, in their farms, in their plots, especially those which are not yet utilized, to ensure that in schools and other learning institutions, to grow as many trees as possible.
Kauli mbiu ya mwaka huu, misitu na chakula, ilitumika kutoa wito kwa wote kukuza matumizi ya misitu na ambayo itasaidia kujenga fahamu kuhusu manufaa ya misitu kwa kuvuna chakula. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.